Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaitakidi na ana imani ya kuwa kuna siku ya mwisho watu watafufuliwa na wataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi falyaqul khairan, mtu huyo atakaniwa azungumze kheri, au liyasmut, ikiwa hana la kheri la kuzungumza basi anyamaze. Wa hadha sarihun fi annahu yanbaghi an la yatakallama illa idha kana alkalamu khairan. Hili liko wazi nikiwa ikiwa wewe ni muumini wa kikweli kweli, una imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unatarajia kile ambacho kwamba unakizungumza kitapimwa katika mizani ya hasanati yako, basi unafaa uzungumze yaliyo ya khairi. Walladhi dhaharat maslahatuhu, na kile utakachokizungumza umake sure, uhakikishe kina maslahi gani kwa umma, kina maslahi gani kwa society, kina maslahi gani kwa wale waliokuzunguka. Wa mata shakka fi dhuhuri almaslahati, na utakapokuwa na shaka ya kile unachotaka kukizungumza, labda pengine hakina maslahi kwa jamii, hakina maslahi kwa waliokuzunguka, fala yatakallam, basi hutakiwi kuzungumza. Hapa ndipo walipofahamu sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in kuwa wanapaswa kuudhibiti ulimi wao, wakawa hawazungumzi, wakawa wanaweka vijiwe katika ndimi zao, kwa sababu wasizungumze ambacho kwamba ni kiovu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, idha aradta an taf'ala amran, unapotaka kusema jambo au kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, fikiria mwisho wa lile jambo. Fa in kana khairan famli, ikiwa kuna khairi katika lile jambo ambalo kwamba utakulisema, basi famli, sema, tekeleza, fanya. Wa in kana sharran, na ikiwa kuna shari, ikiwa unachotaka kukizungumza kina madhara kwa wengine, fantahi, komeka,